Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani, all over the world, Ramadhan Karim.
Ya Habib Ramadan, Ramadan.
Nitahitaji ufafanuzi kwenye deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nisipopata majibu nitatoa shilingi. Deni la taifa 30 Juni 2015 ilikuwa trilioni 33, 30 Juni 2016 trilioni 41, 30 Juni 2017 trilioni 46. Februari 2018 kwa mujibu wa ripoti ya BOT imefika trilioni 60 pamoja na deni la sekta binafsi ambalo serikali halisemi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhimilivu wa deni tunaupima kwa uwezo wa serikali kwa vyanzo vyake vya ndani kulipa na sio kwa uwezo wa serikali kulipa kwa kutegemea mikopo na hisani, kwa sababu ni vitu ambavyo havina uhakika. Mwenyekiti, ukisoma taarifa ya utekelezaji wa bajeti iliyotolewa na Bwana Mpango hapa, kwa mwaka kwa makusanyo, mapato yote, makusanyo ya TRA na maduhuli ya serikali yote mpaka halmashauri, wameweza kukusanya trilioni 14 pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga trilioni 9 kwa ajili ya kuhudumia deni la taifa. Ukichukua trilioni 9 za kuhudumia deni ambazo zinatokana na mapato yetu ya ndani, ukijumlisha na wage bill yetu ya mwaka trilioni 7, 9 jumlisha 7 ni 16, maanake tuna negative 2 trillion. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuonyesha kwamba hali yetu ni mbaya, hotuba ya mpango ya ukurasa 16, mikopo ya ndani yote tuliyoipitisha mwaka jana trilioni 16 ambayo tumebahatika kupata trilioni 4.1, tulienda kulipia dhamana za serikali zilizoiva. Manake tulienda kukopa kulipia mikopo. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni ipi kwa kumalizia?
Moja kwa mwisho.
Kwa kumalizia, atuambie uhimilivu anaosema ni upi wakati hatuna uwezo to the effect kwamba kunakuwa kuna negative na tunakopa tukalipe mikopo. Asiponijibu nitatoa hoja niungwe mkono.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, namuomba sana Mheshimiwa Halima hili jambo twende nalo taratibu, kwa sababu hili ni la kitaalamu. La kwanza ambalo ningependa kumweleza dada yangu pale, uwiano wa makusanyo ya kodi dhidi ya deni la taifa kitaalamu sio kigezo ambacho kinatumika kupima uhimilivu wa deni. Tuna vigezo kadhaa ambavyo vinapima uhimilivu wa deni kimataifa. Kwa hiyo la kwanza tunatazama uwiano wa thamani ya sasa ya deni kwa pato la taifa, ambayo inapima gharama ya leo ya kulipa deni ikilinganishwa na pato la taifa la sasa. Hicho ni kigezo kimojawapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia pia uwiano wa thamani ya sasa ya deni la nje kwa pato la taifa, ambayo inapima gharama ya leo ya kulipa deni ikilinganishwa na pato la taifa la sasa. Lakini vile vile tunaangalia uwiano wa thamani ya sasa ya deni ukilinganisha na mapato yanayotokana na mauzo yetu nje ya nchi. Na hili linapima kiasi cha mapato ambayo yanatokana na mauzo yetu nje ya nchi na yanaweza kutumika kulipa deni. Sasa hivi vigezo vinapima uwezo wa jumla, Waingereza wanaita solvency, ya nchi kulipa madeni yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tunatazama sasa uwiano wa jumla wa malipo ya madeni ya nje ukiyalinganisha na mapato ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Na hapa tunapima uwiano wa mapato ya nje unaohitajika kulipa madeni ya nje. Lakini vile vile tunaangalia uwiano wa malipo ya madeni ya nje na mapato ya ndani. Na hii ni kupima uwezo wa serikali kulipa deni kutoka kwenye makusanyo na mapato ya ndani. Sasa hivi ndio vigezo ambavyo tunavitumia kupima uhimilivu wa deni. Na kwa vigezo vyote hivi nimevieleza katika hotuba yangu niliyosoma jana, deni letu bado ni himilivu.
Mheshimiwa Halima, inaelekea umeingia kwenye unknown waters. Wewe ungenyanyuka na kipengele cha sheria bwana. Sasa leo umeingia kwenye uchumi, unasikia mahesabu haya. Umeridhika, si ndio eh? Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo formula anayoizungumza ya uwiano wa thamani ya deni na GDP, hata wachumi wengi wanaipinga sasa hivi kwa sababu imepitwa na wakati. Mheshimiwa, nimeuliza maswali mepesi sana. Nimemwambia hivi vyanzo ambavyo unakusanya wewe mpango na matumizi unayoyafanya wewe mpango,
Tumia neno mheshimiwa, itakuwa vizuri.
vyanzo anavyokusanya waziri wa fedha kwa mwaka vis-a-vis matumizi ambayo tunafanya kwa mwaka kama nchi na mapato yetu ya ndani tunayokusanya, unadhani tuna uwezo wa kusogea ama tunaenda kwenye vicious cycle ya madeni na umaskini? A very simple question. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bunge chini ya Mama Gasi ya budget iliambia serikali, fanyeni credit rating, mfanyiwe tathmini yenu ya mlivyovikopa, mnavyovidai, ili tuweze kutoa uhimilivu, tuweze kupata mikopo ambayo ni himilivu. Sasa naomba nitoe shilingi mheshimiwa, ili hoja ijadiliwe na wachumi ili tuweze kumwelimisha mheshimiwa waziri hapo.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.